Maisha yangu kuna vitu mbili tu nimeshindwa kuendesha: kupinga Raila Amolo Odinga na kuendesha ndege. Hizo zote najua. Mimi maono yangu ni hii. Kuna mwenzangu hapa amesema ati bibi ya Ruto ni mcha Mungu. Point of correction. Bibi ya Ruto ni mcha Mackenzie. Huyo ni devil worshipper. Ruto asiwape wasiwasi. Huyu mtu sioni akifika hata mileage ya next year. Juu vile dalili inampeleka hiyo itasemekana mbele.
Akonde bwana.
Ya pili, kitu imenikasirisha, polisi wa Kenya wanaua binadamu wanapeleka Shakahola. Sitaficha hiyo. Why? Ndio maana wanaficha ukweli isionekane. Mbona wanatuficha? We are Kenyans. Watu wenye wamekufa are our brothers. We are citizens of this nation. What are they hiding? Hawatuonyeshi chochote. Walifukuza media, ni polisi peke yake. Ni deal gani yenye Mackenzie alikuwa nayo na serikali? Cause huyu Mackenzie alionekana State House wakiomba na huyu jamaa na konda, sijui pia yeye ana fast. So government should tell us the truth. This is our country. We know very well this is a company. This person, the only kitu atafanya kwa hii country ni promises.
Chachaola.
Ruto will not deliver anything.
Shakahola, Shakahola.
Juzi amesema ati watoto wamemaliza form 4 wakienda university, wenye watapata sponsor ni wenye wataenda government university, which is Nairobi University and others.
Ok chacha, Shakahola.
Tujiulize swali moja, nyinyi wote mnaonanga news, angalia hao watu wote wanasomanga news, wengi wao wametoka Daystar private university.
University.
Anybody ametoka government university, wengi wao wanauza mayai kwa trolley na certificate.
Yes.
What is it telling us? Hata saa hizi tukisema government hospital, enda Mama Lucy, hata Panadol hauwezi pata.
Wewe piga katululu.
So government haiwezi tu control vile inataka. Na hiyo mambo ya Shakahola, Omera will visit.
Tik nyako.